Ukivunja heshima ya mtu au ukavunja heshima ya serikali, unatengeneza mazingira ya kuvunjiwa heshima yako. Hayo ni maneno yako. Kwa hiyo huyo mbunge wenu amevunja heshima ya serikali, na huyo mbunge wenu anaendelea kutengeneza mazingira ya kuvunja heshima ya rais, ya kuvunja heshima ya dola. Kwa hiyo mimi namvunjia heshima hapa leo, na sipangiwi cha kusema mwenyekiti. Siku ya Jumapili kuanzia saa 4 mbunge alituma message kwa baadhi ya watu, anaomba kukutana nao yeye na wazee mashuhuri wa wilaya hii, na ninazo message hizi, ninazo hapo kwenye simu yangu, nimeforwardiwa. Akataka kukutana na baadhi ya watu, wakataka kukutana naye Msani. Kuna watu walimuona wengine Msani, hapa Msani, anaitwa Msani. Huyu bwana alikuwa kwenye gari yake na dada mmoja anaitwa Joyce Mpya, mbunge. Akaondoka akashindwa kuonana na wale watu, wakamkatalia. Na saa 6 kasoro akaondoka kwenda Dodoma. Siku ya Jumatatu iliyofuata. Na walikaa hoteli moja hapa nyuma, mnaijua? Sijaitaja. Hoteli moja hapa nyuma. Mwenyekiti, sasa umefika Dodoma, kwa maelezo ya Msigwa mwenyewe, yule mbunge wenu yule mbunge wa Iringa yule, anasema kwamba walikutana yeye Msigwa, Godbless Lema, Sugu na Heche, kale kakamati ka ruzuku kale, walikutana nyumbani kwa mbunge na wakaachana saa 4 kasoro. Popote mwenyekiti, sikiliza, popote hamna sehemu wanaomtaja huyu mama waliondoka naye hapa. Lakini Msigwa akasema baadaye wakapanga kukutana tena huko sijui baa gani kwa ajili ya lile zoezi letu sasa. Na tunampongeza, inalipa kodi nzuri sana. Nampongeza. Alafu saa 7 anayekwenda kutoa taarifa kwamba mtu ameshambuliwa kwenye ngazi ni mtu ambaye hakuwa kwenye kikao, lakini alikuwa hai na alikuwepo Dodoma, ambaye ni huyu mama tena ndio anakwenda kutoa taarifa polisi. Mambo ya kipumbavu kabisa. Mambo ya kipumbavu. Ni nani asiyejua huyu bwana ni mlevi? Nani? Kwa nini mlimchagua? Kwa nini mlimchagua? Alafu anavunjia serikali heshima. Watu yuko anakaa hapa na mabapa anazunguka nayo kila sehemu kwenye gari yake, anadhani hatujui. Ninyi wananchi wa Hai mtaficha wapi sura zenu kwa aibu hiyo? Mtaificha wapi sura yenu? Lakini kuna watu wameshaipokea hiyo hadithi ya kipuuzi. Mpaka watu wengine, mwenyekiti, na mtusaidie kuambia, mpaka mataifa mengine tunayoheshimu yanahangaika kutoa tamko kuhusu mtu alianguka kwenye ngazi na faru John. Lakini kwenye mataifa yao kuna maandamano, watu wamekanyaga watu dakika 8, wameweka goti, hamna mtu ametoa tamko. This is nonsense. Hiyo ni kizungu na wewe. Mwenyekiti, this is nonsense. Hatuwezi kubali maelezo hayo. Lazima taifa, mwenyekiti, lilinde hadhi na heshima yake. Hauwezi kumwambia mtu kwamba nakutuhumu kwamba Mbowe mmempiga, mazingira ya kumpiga ni ya serikali, wakati wewe unamwambia fanya uchunguzi. Wewe mwenyekiti umekaa Dodoma, mwenyekiti wako, bosi wako. Yaani kutoka pale Sengia kwenye zile ghorofa, sehemu rahisi ni kwenda Ntyuka na sio kwenda hospitali ya mkoa. Ntyuka ni kilomita ngapi kule? Nani Asia? Nyingi. Kutoka Dodoma ukaenda Benjamin Mkapa pale Yudo, kuna umbali gani pale? Lakini umeenda sehemu yako ambayo unajua kwamba hawatakupima kirahisi. Halafu mtu ambaye amepigwa kisigino, watu watatu, wanaume watatu, watakuwa wanaume wa ovyo kabisa, wapige kisigino tu, yani ka kisigino tu amekuwa nyoka. Anasema mwenezi hata miwani ya Ngorongoro. Pombe nazo hazina adabu.